Hali hiyo kiukweli, kwa sababu Simba ni timu ambayo ni timu ya Tanzania na mazingira yote ya nchi pia Simba nchi yetu Tanzania inayafahamu vizuri. Kwa hiyo lengo la kutafuta utofauti wa kwenda kufanya pre-season Misri ni kutafuta utofauti tu wa location, aidha mazingira ya kutulia, kwamba timu ifanye mazingira, ifanye kambi pre-season nzuri kwa weledi zaidi, kutofautisha mazingira ya nyumbani ndio lengo. Lakini mazingira ya nyumbani hayana athari yoyote kwa sisi mechi, hayana athari yoyote kwa ligi itakapoanza. Kwenye maisha ya wachezaji hapo nafikiri huwa ni kitu kimoja sana, kwa sababu wachezaji ambao tumewasajili sisi wengi ni wachezaji wa kutoka kanda za Afrika Magharibi, Mashariki. Sisi Afrika Kaskazini wachezaji huwa hatuna wengi na hatuna kwa msimu huu, lakini in case kwenye issue ya injury, na hisi injury ndio itakuwa issue ambayo ya msingi sana, kwa sababu unamtrain mchezaji kwenye baridi, mazingira ya baridi, alafu baadaye unakuja kumfanyia mchezaji mechi zake kwenye mazingira ya joto. Kwa hiyo maana yake kuna issue za muscles, misuli na kadhalika, kuna mazingira ambayo pia yatatokea hapo. Injury ni lazima. Na ndio maana umeangalia kwa misimu miwili huko sawa, mwandishi, swali lako limekuja vizuri sana kweli. Kwa misimu miwili hii Simba tumekuwa tuna injury ambazo zikitokea zinatokea kweli kweli. Na hisi ni mazingira hayo ambayo pia hali ya hewa yanachanganya. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe pia nilikuwa na shauri uongozi wa Simba, nafikiri msimu ujao kama itawapendeza watafute mazingira ambayo waende pre-season nchi ambayo pia itaendana na mazingira sawasawa na ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Sisi tuseme kwa sababu tuna maingizo ya wachezaji zaidi ya 6 mpaka 7 msimu huu wapya, na kwa mechi ambazo tumecheza pre-season tumeziona, lakini sasa pre-season ni mazingira tofauti sana utakao kutana na mazingira dhidi ya Mwananchi. Kwa hiyo kiukweli nafikiri kwa sasa ni ngumu sana kuizungumzia kama tutawapa upinzani hawa ndugu zetu, lakini tusubiri muda ufike tarehe 16 tutaona. Kinachoniuma mimi kwangu mimi ni Yanga kutufunga mara 5 mfululizo. Ndio kinachoniuma mimi, kwa sababu ubingwa sio issue, sababu ubingwa yeye mwenyewe anachukua, sisi tunachukua. Lakini mbaya zaidi kwenye ubingwa wetu sisi wa misimu 4 mfululizo hatukuwahi kumfunga Yanga kama hivi ambavyo tufunga yeye. Umeona kiongozi? Lakini Yanga kinachotuumiza sisi ni kutufunga mara 5 mfululizo tena kwenye mechi ambazo zinakuwa ni muhimu. Kafara mechi ya mwisho tumefungwa kombe liko uwanjani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kinatuuma sana sana. Kufungwa na Yanga mara 5 mfululizo kinatuuma sana. Kwa usajili wa wapinzani, sehemu ambayo umetuwini wao ni sehemu ya kiungo, kwa sababu tuna mtu anaitwa Musa Balakonte. Musa Balakonte ni kiungo ambaye tulimfuatilia sisi kwa muda mrefu na tulimhitaji aje acheze kwenye timu yetu, kwa sababu ni mchezaji ambaye kwanza ni box to box midfield, lakini pia anaweza akapambana, ni mchezaji ambaye anachukua mipira uvunguni. Umeona? Sasa ukiangalia kwa mazingira ambayo aliyopo, kumkosa Musa Balakonte kwetu na wapinzani kutupola ule mchezaji, kiukweli imekuwa ni changamoto kubwa kwetu. Kwa hiyo tunachofikiri cha msingi zaidi tukione kwa sasa, tuone sasa ambapo tumewasajili, maana baada ya kumkosa Musa Balakonte ambaye wapinzani wametukosa, tumemchukua Kante. Sasa tumwangalie vizuri Kante kama ataweza kweli kucompete. Kama atakuwa compete basi so far tutakuwa tumefanikiwa kwenye usajili wetu. Jonathan Sowah. Jonathan Sowah ni striker ambaye tumemuona wote akiwa na Singida Big Stars. Kwa hiyo namba zake pia hazidanganyi, amekuwa na namba kubwa, amefunga almost goli karibia 13 kwenye mechi 13. Yaani mechi 13 bao 13. Ni mchezaji ambaye wa hali ya juu sana. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kulingana na sisi Simba hata msimu ulioisha nafasi ya ufungaji pia ilikuwa ni shida sana. Kwa hiyo tunahisi kulingana na upambanaji wake Jonathan Sowah ni striker ambaye ni mhangaikaji, anachukua mpira, anatani, anaweza akapiga, anaweza akafunga kichwa. Yaani tuseme ni compact striker ambaye kwa sasa tunahisi moja kwa moja anakwenda kuclick kwenye mfumo wetu na atusaidia kwa 100%. Nimechukulia negative kwa sababu kwangu mimi nimeumia sana kwa mchezaji kama Shabalala, kwa sababu unapotaka kutengeneza timu nzuri, timu yoyote nzuri lazima una wachezaji wazao ambao ni wazuri. Yaani kama unakuwa Shabalala ni mchezaji ambaye Simba ameweza kucompete na wachezaji ambao wa kimataifa wamekuja wengi, amewapiga benchi. Sasa kama mchezaji bora mzawa, kwa nini unahangaika kumwacha mchezaji mzawa? Unaenda kutafuta mchezaji ambaye kuanza maisha mapya ambayo hatuwezi kumjua mazingira yake jinsi atakuwaje kama Shabalala. Kwa hiyo kiukweli Mohamed Hussein imetuumiza kwa sisi kama mashabiki, hatuna namna, inabidi tukubali.
Ninahisi labda ni viongozi labda bado wanaendelea kutafuta timu, kwa sababu ukweli jinsi ulivyo ni kwamba saa hizi kuna baadhi ya nchi pia ligi zimeanza. Kuna baadhi ya nchi pia ligi zimeanza na kuna baadhi ya nchi pia ligi bado hazijaanza, timu ziko pre-season. Naona. Kwa hiyo naona labda ulikuwa labda ni umepata wakati mgumu kutafuta timu kwa haraka zaidi. Kwa sasa ugumu umetuwia hivyo kulingana na timu ambazo tayari ligi zimeshaanza nyingine na nyingine ziko pre-season, lakini kwa inshallah nahisi tutapata timu. Pacome Zouzoua
Why Pacome?
Ni incredible player, ni mchezaji ambaye ananyumbulika, anakaba, ni mchezaji ambaye anacheza game zote, game rahisi anaweza, game ngumu anaweza. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kama Simba wangefanikiwa kumpata Pacome Zouzoua, basi tulikuwa tumeweza kuboresha baadhi ya matatizo ambayo tulikuwa nayo kwa sasa.